Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu katika Hoja Mezani. Yapo mengi ambayo tunakujuza hii leo, lakini kubwa ikiwa ni siku ya Kiswahili duniani. Tutazungumza hapa kuhusiana na siku hii ya Kiswahili, lakini namna pia ambavyo inaadhimishwa katika maeneo tofauti, na tutakuwa hapa na mjadala mkubwa kuweza kufahamu hayo yote kwa kina. Na ikiwa ni mara ya kwanza tangu UNESCO kutangaza tarehe 7 ya mwezi wa 7 kwa mwaka huu 2022 itaanza kuadhimishwa na itakuwa kila mwaka maadhimisho haya yakiwa yanafanyika. Hapa tuko na msanifu wa lugha kutoka BAKITA Emmanuel Mbalizi. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, karibu sana na heri ya siku ya kimataifa ya Kiswahili.
Asante, heri kwako pia.
Naam, lakini tuko pia na mwalimu wa Kiswahili kwa wageni kutoka chuo cha MSTCDC Arusha, Said Omari. Karibu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Nashukuru.
Ni mara ya kwanza siku hii ya kimataifa inaadhimishwa,
Naam.
Kabisa.
na huko nyuma hatujaadhimisha, lakini tumeshuhudia lugha nyingine nyingi zikiwa zinaadhimishwa.
Ndio.
Ndio.
Kwanza hili kwenu BAKITA mmelipokeaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kuwa na kipindi hiki kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania, ikiwa ni siku adhimu, siku nzuri sana ambayo kwa mara ya kwanza tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani ambayo sisi tumeita Masikidu. Tuna furaha kubwa sana maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, Masikidu.
Maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, Masikidu.
Naam. Kwa hiyo kama baraza, kwa sababu tunafurahi kwa sababu moja ya majukumu yetu ni kukitangaza Kiswahili kivuke, kiende mbali, kiende nje ya mipaka. Kwa maana ya kwamba kama leo hii tuna siku maalum ya kuadhimisha Kiswahili duniani, maana yake lengo au adhma ya kukifanya Kiswahili kitandawae, kiende nje ya Tanzania, nje ya Afrika imetimia. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni furaha kubwa sana na Watanzania wote kwa ujumla.
Said, kwako.
Ndio. Nashukuru. Kwanza nashukuru kwa mwaliko. Ni kweli ni siku adhimu, ni siku kubwa. Kiswahili kimepata heshima kubwa. Labda tu kwa faida ya watazamaji, Kiswahili kimefanikiwa kuwa moja ya lugha 7 ambazo zimepewa siku yake maalum ya kuadhimishwa. Kiswahili kimekuwa lugha ya kwanza Afrika kupewa siku yake maalum ya kuadhimishwa na shirika la Umoja wa Kimataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, ndio UNESCO.
UNESCO.
Ndio. Kwa hiyo kwetu kama Waswahili tunatakiwa tutembee kifua mbele kwa heshima hii kubwa ambayo tumepewa na UNESCO. Ndio.
Emmanuel, lugha ya Kiswahili ina historia ambayo baadhi yetu tumeisoma, lakini wapo baadhi ambayo hawajaisikia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa muktasari tu, Kiswahili historia yake ni ipi?
Kiswahili tunasema Kiswahili ni Kibantu. Na tunapozungumza Wabantu maana yake ni lugha zetu za kikabila, lugha zetu za Kiafrika. Kuna nadharia nyingi ambazo tumekuwa tukisikia au kuna misigano, mivutano mingi. Maana yake wengine wanasema kwamba Kiswahili asili yake ni Kiarabu, wengine wanasema Kiswahili asili yake ni Pijini, Krioli, wengine wanasema ni Kiingereza. Lakini pamoja na mitazamo yote hii, wanazuoni wanakuja wanakubaliana kwamba Kiswahili asili yake ni Kibantu, na ni Kibantu ambacho lahaja ya Kiunguja kutokana na urahisi wake na ukubalifu, basi ikachukuliwa lahaja ya Kiunguja ikasanifiwa, na ndio Kiswahili hiki ambacho tuko nacho leo. Kwa hiyo Kiswahili asili yake ni Afrika, asili yake ni Tanzania, lugha zetu sisi za Kibantu.
Mhm.
Naam.
Unajua kwa wasomi bwana, kumekuwa na hoja na nadharia mbalimbali za wanazuoni wakitofautiana pia kuhusiana na asili na chimbuko la lugha ya Kiswahili.
Naam.
Hivi mjadala huu umefikia hatua sasa kwamba tunakubaliana kwamba Kiswahili asili yake na chimbuko lake ni wapi? Kwa uchache tu najua kuna ni mjadala mrefu actually, lakini
Ama tunasema ni cha hapa nyumbani au wapi?
Ndio. Ndio kama alivyotangulia kusema ndugu Mbalizi, Kwa kweli kumekuwa na misigano, kumekuwa na mivutano ya wanazuoni, lakini ilifika mahali tukasema inatosha. Mjadala huu si muhimu kwa sababu lengo letu ni kukipeleka mbele Kiswahili, kukisambaza duniani. Kwa hivyo mjadala huu ulihitimishwa kuwa Kiswahili ni Kibantu na wanazuoni wakakubaliana kuwa tuishie hapa, wote tunajenga nyumba moja, kwa nini tugombee fito?
Kabisa kabisa.
Ndio.
Na uzungumzaji wake ni eneo la Afrika Mashariki zaidi.
Kabisa.
Lakini nikukumbushe tu, tunazungumza utajiri na kutandawaa kwa Kiswahili kama mtaalamu alivyotuambia hapa. Na hivi tunavyozungumza inakadiriwa kwamba zaidi ya wazungumzaji milioni 200 duniani kote wanazungumza Kiswahili.
Naam.
Na tunazungumza hivi sasa lugha ya Kiswahili ilipitishwa kuwa lugha ya ambayo inatumika pia SADC, lakini vile vile AU, na Kiswahili kimeendelea kufundishwa katika maeneo mbalimbali. Tukizungumza kwa upande wa upashanaji wa habari, sisi vyombo vyetu vya habari natumia lugha ya Kiswahili. Nje pia kuna idhaa nyingi tu za Kiswahili, karibu mashirika yote makubwa ya utangazaji duniani yana idhaa za Kiswahili. Vile vile Umoja wa Mataifa una redio yake ya Umoja wa Mataifa ambayo ina toa habari zake pia kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wake na jinsi ambavyo Kiswahili kinazidi kutapakaa na kuenea duniani kwa kasi hii. Na sasa tunaambiwa ni lugha miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa duniani. Kwa kasi hii inatoa tafsiri gani kwetu sisi wenyeji ama wenye Kiswahili kujiandaa pengine na fursa ama kukisogeza zaidi kiweze kuenea zaidi? Inatupa tafsiri, inatushughulisha na nini hasa tunapoona Kiswahili kinakuwa kwa kasi namna hii?
Nashukuru sana. Haya ni swala la msingi sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba Kiswahili hapa kilipofikia na hasa Watanzania tumejiandaaje kwa fursa? Na je, Watanzania wanaziona fursa ambazo zipo kutokana na Kiswahili? Kwa tunapozungumza fursa, fursa ni kitu ambacho kinaweza kikawepo, alafu wewe mwenyewe umejiandaaje kukimbilia hiyo fursa. Kwa mfano, inawezekana Watanzania wengi wakawa hawajui kwamba kuna fursa gani ambazo zinapatikana kwenye Kiswahili. Kuna fursa ambazo zinaweza zikawa ni za moja kwa moja na za muda mfupi, na zingine zinaweza zikawa za moja kwa moja na za muda mrefu. Kwa mfano, sasa hivi umetoka kuzungumza kwamba Kiswahili sasa hivi duniani kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200. Na Kiswahili leo hii kuadhimishwa duniani, tafsiri yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wengi duniani kote watahitaji kujifunza Kiswahili. Sasa kama unahitaji kujifunza Kiswahili, maana yake ni fursa tayari kwa walimu. Hiyo ni fursa tayari kwa walimu wanao wenye utaalamu wa kufundisha Kiswahili. Kwa nini? Kwa wageni. Kwa sababu ataniambia mwenzangu hapa, kipindi kimoja cha saa moja mtu analipwa zaidi ya $50 kwa mwanafunzi mmoja. Unaweza ukaona $50 kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama 100,000 kwa saa moja. Sasa unaweza ukaona kwamba kutokana na uhitaji huu kwamba watu wengi duniani na Afrika kwa ujumla watahitaji kujifunza Kiswahili, watu ambao sio Waswahili. Kwa tayari hii ni fursa. Lakini pia kuna fursa ya ukalimani. Kwa maana ya kwamba kwenye mikutano hii inayokuwa inafanyika, si wote ambao watakuwa wanasikia Kiswahili na kukielewa moja kwa moja. Kwa maana kwamba watahitaji mtu wa pili ambaye anafahamu lugha ya mtu husika, ambaye akalimani. Kama mimi nazungumza Kiswahili, mtu anataka kusikia kwa Kireno, maana tunahitaji mtu wa katikati hapa ambaye ataawilisha haya maarifa au mawazo kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kireno. Tayari hii ni fursa. Lakini kuna wachapishaji hawa, kwamba wachapishaji hawa kuna machapisho mbalimbali ambayo yanaweza akaandikwa na akauzwa. Lakini bado kuna fursa za kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kufungua application ukatangaza kwamba nafundisha Kiswahili. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo pengine Watanzania wanaweza wakawa hawazioni au hawajui, lakini hizi ni fursa ambazo zipo. Leo maadhimisho, leo siku ya kilele, tutakuwa pale ukumbi wa JNICC. Kuna fursa za moja kwa moja ambazo manake pale kuna mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Na wajasiriamali wapo pale, wanafanya shughuli zao pale. Wageni mbalimbali wako pale. Watu wameweka bidhaa zao za wanatangaza utamaduni, kuna vikoi viko pale, kuna nguo za kitamaduni ziko pale, kuna wengine wanateta vyakula vya kitamaduni viko pale, watafanya biashara. Kwa hiyo ni fursa ambayo mtu ambaye anasikiliza sasa hivi alikuwa hajui, Basi achukue biashara yake sasa hivi ajiongee pale uwanja wa JNICC. Atafanya biashara pale, atapata fedha.
Tunapozungumzia fursa, kuna ambalo pia limekuwa likizungumzwa sana na hivi karibuni pia limeibuka kwamba sisi bwana tuna Kiswahili na tumekizoea, tumekichukulia poa, lakini unavyoenda kwenye kupata pesa huko nje, wenzetu wa mataifa mengine kama vile Kenya ndio wananufaika zaidi na Kiswahili. Kwa nini?
Nadhani kama nilivyotangulia kusema awali kwamba Watanzania tumekuwa tukijiweka nyuma sana kwenye kuzikimbilia fursa, na nadhani shida kubwa inawezekana ikawa kwenye mfumo wa elimu ambao tunaupata. Nadhani mfumo ambao wa elimu ambao tunaupata leo hii, ukimuuliza mtoto darasa la kwanza leo kwamba hivi wewe unasoma ili uwe nani, mawazo yake anasoma ili aje kuwa mwalimu, ili aje kuwa labda rubani, ili aje kuwa labda mtangazaji. Hafikirii swala la kujiajiri. Maanake ni kwamba akili ambayo tunajengewa au elimu ambayo tunaipata inatuandaa kuajiliwa, haituandai kuwa wajasiriamali. Kwa maanake ni kwamba hata tunapomaliza masomo yetu unajikuta kwamba haujishughulishi kwamba nimeona nini, nijiongeze vipi ili niweze kufanya hivyo. Pengine bado inawezekana ukawa pia namna fulani ya uoga, tunajiweka nyuma sana. Jana kulikuwa na mjadala pale JNICC, ni mnukuu Mzee Kinana alitoa mada moja nzuri sana. Akasema Kiswahili ni cha kwetu, tunajivunia sisi wa Tanzania. Sisi ndio wafinyanzi, lakini tunalia chakula kwenye vigae. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba tunafinyanga vyungu vizuri, lakini hatuvitumii vile vyungu, tunatumia chakula kuweka kwenye vipande vya nini vile vyungu. Tuko kwenye visima vya maji, lakini tunaomba maji kwa kutumia kata. Yaani uko ndani ya kisima alafu unaomba maji kwa kutumia nini? Kata. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanaonufaika na Kiswahili sio Waswahili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Watanzania inawezekana tunaziona fursa, lakini namna gani ya kujishughulisha kuzifikia zile fursa ndio uwezo bado hatujawa nao. Sasa na pengine tunakaa tunasubiri mtu atuwezeshe kitu ambacho wenzetu wako mbele zaidi, kwamba wanapoiona fursa wanajishughulisha kuiendea ile fursa, pengine kutokana na namna ambavyo wameandaliwa kwamba kujifikirisha zaidi, kujitegemea kuliko kutegemea kwamba mimi nataka kuajiliwa. Kunawezekana changamoto kubwa ikawa ni namna ambavyo tunaandaliwa kwenye shule zetu.
Saidi, kwako unanufaika na Kiswahili?
Kwa namna gani?
Ndio. Mimi siendi mbali na ndugu yangu. Nafikiri ni uthubutu. Fursa zipo lakini tunaogopa kuthubutu. Na nyinyi mnaweza kuwa mashuhuda. Mara nyingi kuna fursa ambazo huwa zinatangazwa katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, lakini Watanzania wachache ndio ambao wanaziendea fursa hizo. Kwa mfano, hivi karibuni limekuwa likizunguka sana tangazo la uhitaji wa walimu kwenda nchini Marekani kufundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni. Lakini watu wachache ndio huwa wanaomba fursa ile. Na hili ni tangazo moja tu ambalo linatangazwa na ubalozi wa Marekani. Kuna balozi nyingi ambazo zinatoa fursa hizo. Kwa hiyo nafikiri uthubutu, tunahitaji kubadilika kama tunahitaji kunufaika na fursa za Kiswahili. Kama sisi Waswahili tunahitaji kuthubutu na kuziendea hizo fursa. Ndio.
Sasa wakati huu ambao ina timia saa 1 tutapata saa 2 kamili na tutapata habari alafu baadaye tutaendelea hapa. Nikukumbushe tu kwamba ni maadhimisho ambayo yanafanyika maeneo mbalimbali ndani na hata nje ya nchi. Umoja wa Mataifa kule New York pia wataadhimisha, lakini vile vile kule makao makuu ya UNESCO Ufaransa na maeneo mengine pia duniani kote ambao Kiswahili kinazungumzwa. Maadhimisho haya yanafanyika kwa namna tofauti tofauti. Hiyo hapa tunaendelea na mjadala kuhusiana na siku ya Kiswahili duniani. Leo ni matukio makubwa mawili ambayo tunasherehekea, kwa sherehe ni mbili kwa wakati mmoja. Nasherehekea siku ya Kiswahili duniani, lakini vile vile Sabasaba ama maonyesho ya kimataifa ya biashara. Nikwambie tu kwa mara ya kwanza duniani Kiswahili kinapata heshima ya kuadhimishwa, lakini siku yake ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7. Kama tulivyokudokeza, tutakuwa na Wachangiaji wa mjadala huu nje pia ya Tanzania, kwa sababu Kiswahili pia kinaadhimishwa katika maeneo mbalimbali duniani, lakini vile vile wakufunzi na wanafunzi pia wa Kiswahili katika maeneo mbalimbali nje ya Tanzania. Na kwa sasa kidogo tuendelee hapa studioni. Tulikuwa tunaona sasa Kiswahili kwa hapa ndani, tuangalie Kiswahili kwa nje. Ulikuwa unanidokeza hapa kwamba kuna mwenzako ambaye sasa hivi amepata fursa ya kwenda kufundisha Mississippi huko Marekani, kufundisha lugha ya Kiswahili, na tumeona pia vyuo vingine kuna wakufunzi pia wengi.
Ndio.
Hii inatoa tafsiri gani tunapozungumzia maendeleo ya Kiswahili?
Ndio, nashukuru. Asante sana. Kwanza si kuna mwenzangu tu, kuna wenzangu wengi au kuna wenzetu kama Waswahili.
Ndio.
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 Labda tuangalie Kiswahili nje ya mipaka ya Afrika. Mfano tuchukulie nchi kama Marekani. Kwa sheria ya elimu ya Marekani ya mwaka 67 inalazimisha mwanafunzi ambaye anakwenda kwenye elimu ya juu lazima achukue lugha moja ya kimataifa. Sasa wanafunzi wengi ambao wanachagua kujifunza lugha za Kiafrika, Kiswahili ndio chaguo namba moja. Na kuna walimu wengi ambao wanafundisha Kiswahili nchini Marekani. Kuna vyuo zaidi ya 120 nchini Marekani ambavyo vinatoa mafunzo ya Kiswahili.
Ndio.
Ili mwanafunzi apate degree kwa taasisi yoyote ile lazima achukue lugha. Kwa hiyo lazima afaulu lugha ya Kiswahili ili kuipata degree yake. Wanafunzi hao wanajifunza wakiwa Marekani, lakini kipindi cha majira ya kiangazi au sama huwa wanakuja Tanzania au Kenya kwa ajili ya kujiendeleza.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo tu ni nchini Marekani. Bado kuna nchi mbalimbali Ulaya na bara la Asia. Nafikiri tulitazama video ya wanafunzi kutoka China.
Kabisa.
Ile ni moja ya vyuo ambavyo vinatoa mafunzo ya lugha ya Kiswahili kama lugha ya kigeni. Ndio.
Naam, katika kuadhimisha siku hii mengi pia yamekuwa yakijadiliwa, lakini kwako unadhani ni kitu gani hasa ambacho kinapaswa kusisitiziwa kwa watumiaji wa lugha hii ya Kiswahili?
Ni kweli kwamba kitu ambacho nadhani ni muhimu sana kusisitiziwa katika siku hii adhimu ambayo tumepewa, nadhani ni kuenzi matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili. Kwa sababu unajua Kiswahili tumekuwa tunakibananga sana na imekuwa ni changamoto.
Tunakiharibu au sio?
Naam,
Bananga kwa maana ya kuharibu.
tunakiharibu sana Kiswahili, na changamoto hii iko sana kwetu sisi wasomi. Unajua kuna kasumba ambayo ili uonekane basi umesoma kwamba huwezi ukazungumza sentensi zima bila kuchanganya msimbo, kitu ambacho tunaingia kwenye mtego wengi sana.
Ndio. Msimbo kwa maana ya weka nani
Naam, unaweka neno la Kiswahili la Kiingereza pale au unachomeka, kwa maana kwamba sentensi huwezi kuzungumza sentensi nzima bila kuweka neno pale.
la kigeni.
Kwa hiyo kile unachokiweka pale ndio tunasema kwamba unachanganya msimbo.
Haya.
Naam.
Tena kuna kitu umenikumbusha kaka.
Ndio.
Kabla ya kuendelea, Goodluck, tutarejea hapo kwako sasa, kwa kuwa pia Said nitakukumbusha.
Ndio. Kabisa. Utanikumbusha pia nisije nikasahau.
Said alisema kuwa wapo wenzake wengi ambao wanafundisha Kiswahili kule Marekani. Mmoja wapo tunaungana naye hapa Asma Hedi, ambaye yeye ni mwalimu wa Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Mississippi, lakini mwanafunzi pia wa shahada ya uzamivu PhD.
Naam.
Asma, habari za huko Mississippi na karibu sana.
Asante sana, habari ni nzuri. Natumaini mnanisikia.
Tunakupata vizuri kabisa.
Oh, asante sana, nimefurahi kujumuika nanyi.
Heri ya siku ya Kiswahili ama ya kimataifa duniani.
Oh, asante sana, ni saa 6:30 usiku, kwa hivyo nafuatilia vizuri mjadala unaoendelea hapo studio.
Asante sana pia, asante kwa kukesha kwa ajili yetu. Siku kama hii tulizungumza hapa, kwako fahari iko vipi, kabla ya kufahamu pia hii fursa ambayo ulipata kuichukua?
Mimi binafsi ninafurahi sana kuwa mmojawapo kati ya watu ambao tunakipigania Kiswahili popote pale tunapopata nafasi katika kufundisha, katika nafasi za kutafsiri na mambo kadhaa. Kwa hivyo mimi kama Mswahili ninajivunia na ninasikia vizuri kuona hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa na UNESCO na nchi yetu kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inapenyeza zaidi katika maeneo mbalimbali hapa duniani.
Kwako fursa ya kwenda kufundisha lugha ya Kiswahili huko Marekani ilikujaje ama uliipata vipi?
Nilipata fursa mwaka 2016 nilipohitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilipofanya degree yangu ya kwanza kama mwalimu pale. Kwa hivyo nikiwa mwaka wa tatu niliona kuna program inaitwa Fulbright FLTA ambayo inawaleta walimu kutoka nchini Tanzania na Kenya kuja kufundisha Kiswahili. Kwa hivyo mimi nilipokuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo kikuu niliona hiyo fursa na niliomba na nilipata nafasi ya kufundisha Kiswahili kwa muda wa mwaka mmoja katika chuo kikuu cha jimbo la Michigan au Michigan State University. Na baada ya kupata fursa hiyo ya mwaka mmoja, nilirudi nyumbani na nilifundisha katika kituo cha MSTCDC Arusha pamoja na mwalimu Omari, na nilifundisha miaka miwili, na baada ya hapo niliona fursa nyingine ilitangazwa Facebook. Kwa hivyo kama kawaida nilichangamkia, nikaomba nafasi ya kufanya masters katika chuo kikuu cha Ohio, na pale walinipatia nafasi ya kufundisha Kiswahili kwa muda wa miaka miwili. Kwa hivyo nimekuwa hapa tangu mwaka 2019, nimefundisha pale Ohio na vyuo vingine vingi tu, pamoja na kufanya kazi za kutafsiri katika mashirika ya binafsi hapa Marekani. Kwa hivyo ni kuona fursa, kuichangamkia, kujiamini na kuhakikisha kwamba unapopewa nafasi unaitumia vizuri, unatangaza nchi yako, unakifundisha Kiswahili vizuri na pia unaueneza utamaduni wa Mswahili. Kwa hivyo hivyo ndivyo namna ambavyo nilijikuta nimekuwa mwalimu wa Kiswahili kama lugha ya kigeni katika maeneo mbalimbali hapa nchini Marekani.
Naam, unaionaje kazi yako?
Nafikiri ni kazi nzuri kwa kweli, kwa sababu imebadilisha maisha yangu, kwa maana ya kwamba imeniongezea uwezo wa kuelewa tamaduni za watu wengine, lakini pia imeboresha ufundishaji wangu, kwa sababu ukiwa kama mwalimu mfano nyumbani hapo na namna ambavyo unafundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni katika nchi zingine, kuna utofauti, kuna namna ambapo unatakiwa kuelewa utamaduni wa watu unaowafundisha, lakini pia kutumia teknolojia. Kama tunavyojua tuko kwenye nyanja ya sayansi na teknolojia, kwa hivyo kama mwalimu imenisaidia kujifunza vitu vingi sana ambavyo naweza nikavitumia darasani, vitu kama mitandao ya kijamii, WhatsApp, Facebook, Snapchat. Kwangu mimi hiyo sio mitandao ya kijamii tu kwa ajili ya kuweka picha au kuonyesha maisha, lakini ninaichukua kama mbinu ambayo naweza kuitumia kuwafundishia wanafunzi wangu, kwa sababu ni kizazi ambacho kinapenda sana simu. Kwa hivyo ni kizazi ambacho kimenifundisha namna na mimi kama mwalimu kuona ni namna gani hii simu tunaweza kuitumia kujifunza Kiswahili kama lugha ya kigeni, lakini vile vile na utamaduni wa Waswahili.
Asma, kule Arusha bwana, kuna kitu wanapenda kuita kibunda.
Naam. Ndio.
Unapata cha kutosha lakini
Kibunda. Kibunda kinapatikana, ndio nasema kazi imebadilisha maisha. Kwa hivyo ni lugha yetu na lazima tujivunie na lazima tujue namna ambavyo tunaweza kupata kibunda kama wanavyosema, kubadilisha maisha na kupata ugali.
Kabisa kabisa. Maanake kwa swala la kufundisha Kiswahili si jambo moja. Lazima sasa unafundisha Kiswahili lakini mfukoni unakuwa uko vizuri, au sio?
Ndio. Ndio kabisa.
Naam, sasa darasa lako labda unafundisha kwa mfumo gani? Una wanafunzi wangapi darasani na unaangalia unatathmini vipi uelewa wao na kasi yao pia ya kuweza kufahamu Kiswahili?
Okay. Swali zuri. Nafikiri nitatoa mifano sasa kutoka chuo kikuu cha Ohio, kwa sababu huku Mississippi ndo nitaingia mwezi ujao. Pale Ohio kwa mfano, darasa langu lilikuwa na wanafunzi 12, na hawa wanafunzi wanakuja hawajui Kiswahili kabisa, wanajua tu labda hakuna matata kwa sababu waliona filamu. Kwa hiyo mnaanzia pale. Inakuwa ni yani kuna namna tu, kwa sababu wanafunzi wenyewe wana muamko na wanatamani kujua kujifunza lugha.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako wewe mwalimu na kwao, kwa sababu tayari watakuwa wana ile ari ya kutaka kujifunza lugha hiyo ya Kiswahili. Kwa hivyo mimi kama mwalimu ninajaribu kutumia mbinu mbalimbali pale darasani kuhakikisha kwamba wanafunzi wangu wanazungumza Kiswahili. Ni kuzungumza tu, haimaanishi kwamba siwafundishi. Kuna mikabala mingi ya ufundishaji wa lugha na nini na nini, mambo ni mengi, lakini mimi kama mwalimu huwa naangalia kwanza wanafunzi wangu wanataka nini, kwa nini wanataka kusoma Kiswahili, malengo yao ni yapi, na pia napenda kuwauliza wanajifunza vizuri kwa mbinu gani, kwa sababu ukishajua mwanafunzi anajifunza vizuri zaidi ukitumia mbinu gani, inakuwa rahisi wewe kama mwalimu unapoliandaa darasa lako unajaribu kutumia zile mbinu ambazo zinamsaidia mwanafunzi wako kuelewa. Kwa mfano, kuna wanafunzi ambao wao wanapenda kujifunza kwa kuona picha. Kwa hiyo unaona mwanafunzi kama huyo, badala ya kumtafsiria hii ni pilipili hoho, nitamwekea tu picha pale na pilipili hoho na ataelewa kwamba ni pilipili hoho. Kwa hivyo sihitaji kutafsiri kumwambia oh, onion ni kitunguu. Kwa hiyo najaribu kutumia mbinu ambazo zitamsaidia aweze kuona vitu, lakini vile vile kumtengenezea mazingira ya kuzungumza. Labda unamwambia jifanye umefika Tanzania, umefika uwanja wa ndege, ongea Kiswahili, msalimie Mtanzania. Unaona, kwa hivyo kwa kufanya vile unamjengea ule ujasiri na uwezo wa kuzungumza. Inapokuja kwenye suala la kuwatathmini, kuna njia nyingi za kuwatathmini kuona kama wameelewa. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ya corona na zama hizo mambo yalibadilika kidogo hapo.
Wenyewe wanakuwa na ile kasi kubwa ya kujifunza Kiswahili.
Wana kasi kubwa kwa kweli, kwa sababu mwanafunzi wangu nilimfundisha, ukikutana naye ndani ya wiki 4 anaweza kukusalimia, akajitambulisha, akatambulisha familia yake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ile motisha.
Naam. Shukran sana.
Yeah.
Tutarejea kwako hapo Asma.
Sawa sawa.
Naam, tumemsikia, tunapata picha ya namna ambavyo kwanza wenyewe ni wataalamu wa Kiswahili na tumekuwa tukiona kuna lugha ambazo zinakuwa ni ngumu sana kujifunza na watu kuzielewa, hasa watu ambao ni kwa nini watu ambao wana wa nje inapotokea anaanza kujifunza Kiswahili anakipenda na anakuwa ni rahisi sana kukielewa kwa haraka.
Asante sana. Nafikiri Asmaha ameligusia. Kwanza kuna motisha, msukumo wa ndani. Unapotaka kujifunza jambo lolote, kama kuna kitu kinakusukuma ndani yako, yani motisha, lazima jambo hilo litakuwa rahisi kwako kujifunza. Kwa mfano, Asmaha yuko Marekani na mimi pia nilipata fursa ya kwenda Marekani kufundisha chuo kikuu cha jimbo la Michigan. Pale kitu namba moja, wanafunzi wanakuwa na motisha, wamejengewa motisha. Ukiachia wanaambiwa kuwa ni lazima wafaulu lugha hiyo ili wahitimu digrii zao, lakini wanakuwa na motisha, wanapenda nchi, wanapenda utamaduni. Kwa hiyo wao wenyewe wana ule msukumo wa ndani wa kujifunza lugha. Kwa hiyo hilo linasababisha wao kujifunza kwa haraka zaidi.
Na vipi kuhusiana na hoja sasa zile za kitaalamu za lugha yenyewe? Je, kuna kitu ambacho kinaweka urahisi kwa Kiswahili ukilinganisha na lugha nyingine, kufanya chenyewe sasa kionekane kwamba kujifunza kwake kuna ugumu kama kujifunza lugha nyingine kama Kichina?
Kumekuwa na mitazamo tofauti kwamba Kichina ni kigumu au labda Kijerumani ni kigumu, lakini ukija kitaalamu zaidi, hakuna lugha yoyote ambayo ni ngumu kujifunza. Lugha zote ni rahisi kujifunza, inategemea na unataka kujifunza hiyo lugha kwa sababu gani. Kwa maana ya kwamba kuna ule utayari. Utayari wako unakufanya wewe uwe mwepesi sana kufahamu lugha unayotaka kujifunza, lakini pia unajifunza ile lugha kwa sababu gani? Kwa maana yake ikiwa ni kwamba unajifunza kama alivyosema Omari kwamba Marekani unapochagua lugha ya kigeni kwamba usipofaulu Kiswahili maana ni kwamba huwezi kuendelea na masomo yako. Kwa maana yake pale kuna msukumo ambao unakufanya wewe kwamba lazima usome Kiswahili. Tukiachana na hizo lazima, lakini na ule utayari, lakini pia mwanadamu kitaalamu kwa zile nadharia za wanautabia wakina Noam Chomsky wanasema kwamba kila mwanadamu anapozaliwa, kwa sababu mtoto anapozaliwa hazaliwi na lugha, anakutana na lugha. Kwa nini anajifunza lugha kwa wepesi? Kwamba kila mwanadamu kichwani mwake ana Kidude au unasema device ambayo iko ubongoni kwa ajili ya lugha. Unasema language acquiring device. Kwa hiyo kila binadamu anayezaliwa, mimi na wewe hapa tulipo, tuna hicho kidude kwenye ubongo. Kwa hiyo ni wewe tu kwamba una utayari gani wa kusoma lugha. Kwa hiyo hakuna lugha ambayo ni ngumu kujifunza. Lugha zote ni rahisi, ni wepesi wako tu na wewe na utayari kwamba unataka kujifunza hiyo lugha kwa sababu gani.
Naam, shukran sana. Na bado tuko nawe na tunaendelea. Leo ni siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili, yapo mengi ambayo yanajiri. Na lugha hii ya Kiswahili inakuzwa pia kwa namna mbalimbali ama tofauti. Na hapa pia Azam TV tumekuwa moja kati ya washirika wa kukuza lugha ya Kiswahili kwa namna hizo mbalimbali. Shuhudia hili.
Kwa jina langu naitwa Joakim Pasco, ni mfasiri, ni miongoni mwa wafasiri kutoka Azam TV, na sasa hivi nafanya tamthilia ya Sweet Lie inayoruka siku zote 7 za wiki kuanzia saa 1 mpaka saa 2 Azam 2. Na tukiwa katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, kwa mara ya kwanza tukifanya maadhimisho haya, kwanza nipongeze kampuni kama kampuni kwa kuamua kufanya kitu kikubwa kwa upande wa lugha ya Kiswahili kwa kufanya tafsiri za tamthilia ambazo kwa namna moja ama nyingine kwa kiasi kikubwa zinachangia katika kukuza na kueneza lugha adhimu ya Kiswahili. Na kwenye kazi zetu tunafanya ufasiri, lakini vile vile tunamuktadhisha maudhui ya tamthilia za kigeni. Kazi yetu ni moja kubwa hasa ya kutoa lugha kwenye matini chanzi na kuipeleka katika matini lengwa. Nikizungumzia matini chanzi, ndo zile matini ambazo sasa zinakuwa katika lugha. Kwa mfano kama mnavyoona hapa kwamba tunatafsiri matini chanzi ambazo zinakuwa katika lugha ya Kituruki inakuja kwenye matini ambayo vile vile ni chanzi ya lugha ya Kiingereza. Sasa matini lengwa sisi ambayo tunahitaji ni hapa ya Kiswahili. Matini ya Kiswahili kwetu sisi ndo matini lengwa, kwa maana ya wazungumzaji na watumiaji wa lugha ya Kiswahili. Hii matini ambayo inaonekana ndo matini lengwa. Na kimsingi naweza nikasema ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa kwa maana Watanzania wanapata fursa ya kupata misamiati mipya, kupata maudhui mapya ambayo katika hali ya kawaida hatukuwahi kuwa navyo. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano, unapata kukutana na msamiati ambao haukuzoeleka katika lugha ya Kiswahili katika matumizi ya kawaida, lakini kwa sababu umetumika katika muktadha wa tamthilia za kigeni ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, unakuta hayo maneno yanaanza kusambaa na kuenea kwa sababu yanatumika katika mazingira ambayo hayakuzoeleka. Na tunawashukuru wenzetu ambao wamekuwa ni mchango mkubwa katika kutupa hivi visawe kama Watanzania, lakini Azam Media, Azam TV, hususan hizi tamthilia ambazo zinafanyiwa tafsiri zinaipa ile misamiati ambayo ni mipya kuingia katika matumizi ya kila siku kwa Watanzania na wale watumiaji wa lugha ya Kiswahili. Swala hili haliishii tu Tanzania. Tamthilia zetu zinaonyeshwa katika nchi mbalimbali, zinaruka katika maeneo tofauti tofauti, watu wana access kupitia mitandao. Kwa namna moja ama nyingine tunakuta mawanda ya matumizi ya lugha ya Kiswahili yanazidi kukua. Nadhani hiyo ni hatua mojawapo na mchango mahususi kutoka Azam Media na Azam TV katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Kama Azam Media tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwapa kilicho bora kupitia lugha adhimu, lugha aushi ya Kiswahili. Tunawaahidi kwa mara nyingine kwamba tutaendelea kufanya vizuri kupitia lugha ya Kiswahili na tutaendelea kushirikiana na taasisi ambazo zinahusika mahususi na ukuzaji na uenezaji wa lugha ya Kiswahili. Endelea kutazama, kutufuatilia kupitia Azam TV na Azam TV, burudani kwa wote.
Maana ni kama nakusababishia tu matatizo Nejat. Niache tu niende. Kingine? Jilinde wewe.
Kingine usiweke kama swali. Kingine jilinde wewe.
Ah, okay.
Yeah. Yeah, kwa jina naitwa Samuel Mbwana maarufu kama Brighton, ni mnakilishaji sauti, yani director wa dubbing hapa Azam TV. Kupitia kazi yangu hii ya unakilishaji sauti tumekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza na kuelimisha jamii kupitia lugha ya Kiswahili.
Ukiangalia kwamba kupitia lugha yetu ya Kiswahili tunakuza sana sanaa. Tunawafanya wasanii na watu mbalimbali kupata elimu tofauti kupitia tamthilia ambazo tunazinakilisha sauti. Kwa hiyo ni njia kubwa sana ambayo tunaifanya katika kukuza na kuelimisha, lakini pia kusaidia kusambaza lugha yetu ya Kiswahili kwa kupitia njia hii ya unakilishaji wa sauti. Mrejesho tunaopata kupitia jamii ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia hapo zamani ilikuwa tunaangalia sana tamthilia au movie ambazo zinaonyeshwa kwa lugha labda ya Kichina, Kihindi, unaona, ambazo ndio ilikuwa nyingi sana, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea paka baadhi ya watu wengine kujikuta kuanza kuongea Kihindi au kujua hata Kichina, lakini hatukipi thamani sana lugha yetu ya Kiswahili. Lakini sasa hivi imekuwa na wigo mpana sana watu kujua sana Kiswahili, hasa maneno ambayo mara nyingi yamekuwa hayatumiki, lakini sisi kama wanakilishaji wa sauti tumekuwa tukiyatumia na kuona kwamba haya maneno hayapati kipaumbele, lakini sasa hivi watu wanaweza kuyajua na kwamba yapo na yanaongeleka. Kwa hiyo Kiswahili kimekuwa na mchango mkubwa sana kupitia kazi yetu hii. Kusema ukweli, tuna mchango mkubwa sana katika kukuza Kiswahili kupitia kazi yetu ya dubbing, kwa sababu kwanza tunasababisha watu waweze kupenda lugha yetu ya Kiswahili. Utofauti na zamani ambao watu walikuwa wakiangalia hizi tamthilia au movie kwa lugha tofauti kama vile Kihindi, ambayo iliwafanya watu paka kujua Kihindi japo hawajawahi kufika India. Lakini sasa hivi vile vile tunasababisha watu waweze kujua Kiswahili. Tuchukulie, tusiseme labda mbali duniani, lakini hapa hapa tu Tanzania kuna mikoa ambayo Kiswahili ukifika, yani ni ukiongea unaonekana wewe umetoka wapi, yani wanakuona kama ni mtu wa tofauti sana. Lakini sasa hivi nao pia ni watu ambao wanafuatilia tamthilia za Azam, na kupitia Azam TV wamekuwa wakijifunza Kiswahili fasaha ambacho sisi tunakitumia hapa kupitia tamthilia zetu. Niwaombe sana wadau na watu wote wenye kupata nafasi ambayo inaweza kusaidia kutoa mchango kwenye lugha ya Kiswahili kama tunaofanya Azam TV, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba lugha yetu ya Kiswahili inafika mbali na tunasahau lugha nyingine. Mimi natamani siku moja, yani hata chuo kikuu huko kote, basi lugha ambayo itakuwa inafundishiwa iwe ni lugha ya Kiswahili tu, ili mradi maendeleo yaende kwa haraka zaidi. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia tunajitahidi hata kwenye tamthilia hizi kuna vitu ambavyo ni vigumu sana, lakini kupitia wataalamu wa Kiswahili ambao wapo hapa nchini kwetu na kamusi za Kiswahili pia zinatusaidia kuhakikisha kwamba tunapata maneno sahihi ambayo yanafanya Kiswahili kiendelee kukua na kiendelee kupata nafasi katika ulimwengu mzima, hasa katika sanaa yetu ambayo tumekuwa tukishiriki sana kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa na Kiswahili kinakuwa zaidi kwa kupitia sanaa ya filamu na maigizo.
Hapana. Hajui kabisa kuhusu hii barua. Siwezi kuikubali. Habari. Naitwa Neema Alfred Inana. Niko Azam kwenye upande wa dubbing ama kunakilisha sauti, ni msanii wa kazi hiyo. Leo kwa kuwa ni siku ya Kiswahili duniani, basi nafurahi kuwashirikisha watu wengine pia kwenye kazi yangu hii, kwa sababu naamini moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho tunafanya hapa Azam ni pamoja na kufanya Kiswahili kizidi kusambaa. Najua kwamba ni watu wengi wana ving'amuzi, sio wengi ambao ni Watanzania, sio wengi ambao wanajua Kiswahili, lakini kwa kupitia hiki kuna wengine wanaweza wakawa wameona vitu vingi tunavyofanya kwa lugha nyingine, lakini tukileta kwa Kiswahili wengi wanaielewa zaidi na tunapata mirejesho mizuri sana kuhusu sisi tunachokifanya hapa ndani. Kwa hiyo nikusihi tu endelea kufuatilia Azam TV, endelea kufuatilia Azam 2 ili uweze kujipatia mambo mengi, lakini pia kuendelea kukuza Kiswahili chetu. Asante.
Naam, na ndio burudani namna ambavyo inapikwa hivyo ili kukuletea kilicho bora kwa ufasihi kwa lugha ya Kiswahili katika channel ya kwa ufasaha katika channel ya Azam 2.
Kwa ufasaha. Naam. Nimewahi kabla wataalamu waingilia kati.
Maana umenisahisha kabla ufasihi na
Na ufasihi pia, maana usanaa. Kuna
Ufasaha.
ufasaha.
usanaa ndani yake.
Haya, tuko vizuri kabisa kabisa, na kama tulivyokudokeza mwanzoni kwamba Kiswahili leo kinasherekewa sio tu Tanzania, hata nje ya Tanzania, na tunafahamu makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako New York, Marekani, na pale kuna shughuli ambayo itafanyika na Watanzania, baadhi ya Watanzania wamealikwa kwenye shughuli hiyo ya maadhimisho ya Kiswahili.
Na twende Marekani sasa.
Mmoja wao ni huyu hapa, ni Dr. Anicetus Temba ambaye ni mwenyekiti wa Watanzania ambao wanaishi nchini Marekani, ama diaspora wa Tanzania ambao wanaishi Marekani. Daktari, habari za New York? Bila shaka, karibu sana.
Habari zaidi na habari zenu. Sisi tuko salama kabisa.
Mimi ni kiongozi wa community ya New York, na New York iko karibu sana na sisi na Watanzania wengine ambao wako wanaishi kwenye mikoa kama 50.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wote tunajaribu siku ya leo kuweza kuzungumza Kiswahili kwa ufasaha zaidi, na vile vile kujumuika na hii sherehe ambayo imetokea mara ya kwanza duniani kuzungumzwa katika jumba letu la United Nations.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Miaka 10 iliyopita tulisherehekea siku ya Nyerere ambayo ilifanyika hapa United Nations, na sasa hivi tena ni miaka 10 imepita ambayo sasa hivi tunasherehekea sikukuu ya Kiswahili duniani.
Mm. Ndio. Mm-hmm.
Kweli sisi wa Tanzania tunashukuru sana kwa hiyo kazi ambayo Mwalimu aliifanya, na sasa tumeona matunda yake, na karibu dunia nzima sasa inajaribu kuzungumza Kiswahili.
Mm-hmm.
Kiswahili hapa Marekani ni kitu kizuri sana, na ukizamani kama miaka 5 iliyopita, miaka 5 iliyopita ukija New York utakuta mabasi mengi sana yameandikwa kwa Kiswahili, mchezo kwa Kiswahili.
Ndio, ndio. Mm.
Ukienda kwenye sinema utakuta Kiswahili, kama watu mnaweza kukumbuka ile Lion King, au watu wanasema, watu walikuwa wanasema kwamba huu ilikuwa ni kama kukutanisha wa Afrika katika michezo na katika sanaa na katika kuwa pamoja.
Mm. Mm.
Sisi kama New York wenyewe, New York nzima, tukifanya mikutano yetu tunazungumza kwa Kiswahili.
Yeah.
Tukienda Washington tunazungumza kwa Kiswahili. Tukienda sehemu kama mashuleni tunazungumza kwa Kiswahili. Tukienda kazini watu wengi wanatuuliza, je, nyinyi mmetokea wapi? Tunawaambia tumetokea Tanzania. Mnazungumza lugha gani? Tunasema tunazungumza Kiswahili.
Mm.
Na Kiswahili kikoje? Tunawaambia nakupenda sana tu. Inakuwa watu wanaanza kufurahi, alafu hata mara nyingine tunakamata kwenye kichwa kuangalia kama nywele zetu nazo ziko laini kidogo, basi tunaendelea hivyo.
Eh. Eh. Sasa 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 eh. Sawa sawa.
Lakini Kiswahili sisi tunakiimarisha sana huku Marekani.
Sasa ndio, ndio. Mm.
Kuna shule,
Ndio.
kuna institutions ambazo zinafundisha Kiswahili particularly kwenye hizi communities na universities.
Mm.
Kwa hiyo sisi ile changamoto ya kuendesha Kiswahili huku Marekani kama Watanzania tunaipa kipaumbele sana.
Mm. Mm. Sawa sawa. Na shughuli ya leo sasa, maadhimisho ya leo ya hapo New York, Umoja wa Mataifa yatafanyika, itakuwa ni shughuli ya namna gani? Itakuwaje hiyo shughuli? Najua pia na wewe pia umealikwa.
Hiyo shughuli kila mtu anaingojea, hata vile vijukuu vimeshachukua bendera zao, naona wataisherehekea vizuri sana.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Wako watu wa South Africa, wako Kenya, Mozambique, Sudan, Ghana, Egypt. Nakwambia ni tukienda pale siku ya leo itakuwa ni sherehe kubwa sana. Kwa sababu gani? Afrika hajaweza kupata lugha yake peke yake ya kuzungumza mambo yao.
Mm.
Na mimi ningelipenda sana actually kwenye Kiswahili, sio tu tunakifanya tu United Nations language, tunataka kuifanye kwenye computer science, hizo watu waweze kufanya coding kwa Kiswahili badala ya kutumia coding kwa Kiingereza.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Naona tutafika mbali.
Mm.
Tunataka sinema zifanyike kwa Kiswahili ambazo Amerika wako hapa.
Ndio, ndio.
Tunataka kwenye ile viwanda vya vyakula viandikwe kwa Kiswahili vile vile, ili kusudi watu wajue kwamba wanakula nini.
Mm. Sawa sawa sawa.
Tunakwenda karibuni, lakini siku ya leo itakuwa tu pale ni shamra shamra.
Mm.
Tutazungumza mambo ya Kiswahili, tutasherekea na tutakumbuka hii language iko strong namna gani.
Mm.
Na mimi naona kwamba jina letu la kwanza itakuwa ni Kiswahili, lakini watu wanatakiwa watamke neno moja tu, na hilo neno itakuwa ni heshima
Sawa sawa. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
kwa Kiswahili.
Kama kiongozi wa diaspora hapo, una lipi sasa la kuambia Watanzania wakati huu ambapo kwa mara ya kwanza duniani Kiswahili kinasherekewa, na hii ni heshima kubwa sana kama ambavyo umetangulia kusema hapo mwanzo.
Yeah. Kwa Watanzania walioko kule Tanzania, kweli ni kwamba tunawashukuru sana, wameimarisha sana Kiswahili kikawa ndio nara ya Tanzania na ni nara ya dunia nzima, na wataendelea kushirikiana na dunia ili Tanzania ionekane duniani kama ni nchi ambayo inang'aa na inathamani lugha yake na watu wake.
Mm-hmm. Nakushukuru sana daktari, na nakutakia pia maadhimisho mema na sherehe ambayo ama shughuli ambayo itafanyika hapo New York, Umoja wa Mataifa makao makuu, ikaweze kufana. Asante sana.
Asanteni sana.
Naam, ni Dr. Anicetus Temba, kiongozi wa Jumuiya ya Watanzania waishio nchini Marekani akiwa New York pale, naye miongoni mwa watu walioalikwa kwenye maadhimisho hayo. Huyu ni miongoni mwa Watanzania ambao wamehamia Marekani miaka mingi iliyopita na amekuwa akifanya kazi huko, lakini vile vile kufundisha katika maeneo mbalimbali ikiwemo utaalam kwenye masuala ya kompyuta na viwanda. Na hapa studioni pia tuko na wataalamu wa Kiswahili.
Naam, na tunawashukuru pia sana na tukiwatakia kila heri katika kuadhimisha siku hii.
Asante sana.
Asante sana, heri yote pia.
Asante sana na tunamshukuru, asante sana Asma Hedi. Na tunakutakia pia sijui tunasema usiku mwema kwako.
Naam, kabisa kabisa. Na dokta pia vile vile tunakutakia usiku mwema, maana najua hapo bado ni usiku, hapajakucha vizuri.
Na dokta.
Yo, asanteni sana.
Naam, shukrani sana.
Naam, Asma, asante pia. Asante pia kwako. Bado tuko nawe mpaka saa 4 kamili. Yapo mengi na endelea tu kusalia nasi. Asanteni sana.
Asante.